Vipi ndugu yangu ZEMUNII, maana siku hizi umekuwa kimya, sikuelewi na kukuta kama hivyo umejinamia hapo eh. Nyimbo hatuzisikii, tunaona upo kimya ndugu yetu. Tueleze umepatwa na nini ndugu yetu?
Cha kujibu sina ndugu yangu, ila nukuu mwaka wa mikosi.
Paroko individual skills.
Mwaka huu sijui na mkosi gani ile kuanza tu nikapoteza ramani. Baada ya siku mbili alikuja watu fulani Ya ndio wakuja wa mjini, kazi yao kuonea watu wa hali ya chini.
Sungusungu. Sungusungu akinachota.
No, wazo alinikuta nimekaa mtaani wakaning'oa.
Sasa ZEMUNII ulifanya nini na hapo kitaani kilitokea nini?
Kisa na chanzo usiniulize mimi, maana mimi mwenyewe nilijikuta kituoni.
Ilikutaa shida, ilikuumiza.
Maswali yayo wewe upaswi kuniuliza.
Dogo Wenga
Wenga ZEMUNII, niulize maswali majina yangu ya nini?
Mtaani kwenu kumbe kama Pakistani.
Ya, si unajua bwana sila za wauni.
Wauni au ni wakina nani?
Ni watu fulani ambao wanapenda amani, ila ukijichanganya utajikuta po vitani.
Da, ndugu yangu kweli hicho ni kisanga. Wauni wanaonekana walianoa mapanga.
Hapana, mengine ombo wadisiwe, wauni waribisha kwa kuwarushia mawe.
Tuachane na hayo. Je, kilifata nini baada ya wewe kupelekwa kituoni?
Kituoni nililala siku mbili. Siku ya tatu nikamwona mzazi mama akafanya miamala, nikatoka kwa zamana.
Da, ndugu yangu pole sana.
Asante, ila inaniuma sana kukutwa na hatia kwa kosa nisilofanya.
Du, ndugu umeniacha njiani. Wewe ulisema umeishia kituoni. Ninachojua kesi haisomwi kituoni na hata hukumu inatolewa mahakamani.
Basi poa, ngoja kusimulie story. Baada ya kutoka pale urafiki kitoni, nikawa nafanya misha zangu Swahilini, ila nikashangaa agizo kutoka polisi likisema kwamba washtakiwa wataripoti. Kuripoti macho yangu hayakuamini, nasikia weka vitu vyako pale, ingia ndani. Sijakaa sana nje, nasikia mliodoka na sauti ya afande majina inatuita fulani na fulani, fulani na fulani, chukua kilicho chako mwelekee mahakamani. Mpaka mahakamani.
Samahani ZEMUNII, kwani ulikuwa na nani?
Wenzangu wawili na meneja plani. Shtaka letu lilikuwa shambulio, lakini bado hawakuridhika.
Kina nani?
Sungusungu wakaleta majungu, eti ya kwamba sisi tumeiba pingu.
Pingu?
Ya, namaanisha pingu.
Pingu hizi wanazofungiwa majambazi.
Sio tu majambazi, hata vibaka na wezi.
Nimekuelewa mwanangu, wala usijali. Kuhusu tuhuma vipi ulizikabili?
Kuhusu tuhuma hii sikuikubali, na maswali niliulizwa nilijibu sio kweli. Basi kila siku tunapigwa deti, ukawa mchezo kumaliza nauli zetu. Kuhusu swala la deti tukalia na hakimu. Hakimu akatusikia akapanga siku ya hukumu tarehe 9 mwezi wa 4. Da, sikutegemea, mikono nyuma kichwa chini mwili ukanyong'onyea. Kasikia miongozo ya kesi tunasomea, lakini pia yule hakimu akatuambia mahakama haijaridhika kwa shahidi tuliotoa, kwa hiyo imeridhika kwamba si ndio wenye hatia. Da, eti sisi wenye hatia. Miezi mitatu kifungo cha nje, nikajikaza kidume, kanibidi tu niende, kanibidi tu ni jamani, kila siku fagio fagio, nashika fagio fagio fagio, jamani, kila siku fagio fagio, nashika fagio fagio fagio, kila siku fagio fagio, nashika fagio fagio fagio, napiga fagio kila kona nasafisha, mimi nachota maji nasafisha madirisha, napiga fagio kila kona nasafisha, mimi nachota maji nasafisha madirisha. We jamani, we fagio fagio fagio, meneja plani anapigaga fagio, hata Tulumvinje anapigaga fagio, meneja plani anapigaga fagio, watu Tulumvinje anapigaga fagio. We Hussein Skaveta, Askaveta, nisalimie watoto wa Simjani Shambombo Shamba, watoto wa Bishi Panchi Zungu Taira, wapi mtu mzima Chado Achado Faza Mjengo, wanangu wa Mkirigi Chalompa we manko, anisalimie mwaka shama babari Eriki.
Da, pole sana kwa waliokukuta kweli huu mwaka wa mikosi.
Wewe acha ndugu yangu, nishapoa, si unajua bwana wanaume tumuombe matatizo, shida, mateso. Kwa kawaida tutazoea, si unajua bwana ndo zetu. Kikubwa pumzi na uhai tu hapa duniani, mengine tumwachie Mola mwenyewe. Akumbe bado mwanangu, mimi namba fulani hivi banguli kipa. Nisalimie midokyo watoto watafutaji. Meneja plan waambie tumebadilisha mfumo siku hizi, mbele kwa mbele. Aluta continue.
Madi on the mix.